Unajua hivi vitu inatakiwa mkiwa mmeshafunga wiring, inatakiwa mnafuatilia mara kwa mara. Sasa unakuta ukishafunga wiring hata inakata miaka 10 hujaifuatilia. Sasa unakuta saa nyingine hata hizi panya labda unakuta zina nyazi zinafanyaje. Kwa hiyo kumbe kimsingi inatakiwa tu tuna mazoea ya kufuatilia. Ukishafunga wiring sio okay tu muda wote umekaa hivyo hivyo. Kwa hiyo inatakiwa tunafuatilia wiring.
Isa Omari Isa, mwenyeji wa Nyatukara Geita Road, na miaka 75. Chanzo cha umeme haijulikani sana, lakini cha moto haijulikani sana, lakini ndio umeonekana kwenye madirisha moshi mkubwa. Ndio nikakimbia mimi dukani hapa kuzima soketi, lakini na mimi nilikuwa hapo dukani, moto umetokea chumbani, hasa chumba kimoja cha binti yangu huyu. Kile chumba changu mimi hakuwaka kitu. Ndio hivyo.
Na moto huu umetokea vipi?
Umetokea ghafla tu, lakini maaskari hawa watu wa zima moto wamehisi umetoka kwenye godoro moja, godoro ndio limewaka moto. Haijulikani kimechomwa na nini sijui. Nimesikia moto moto, watu wa nje ndio kuzima soketi na kukimbia na kuwafukuza, na wakati katoto kamoja tu kale kajukuu kangu haka ndiko alikuwepo, lakini wengine wote hawakuwepo. Na kijana mkubwa huyu alikuwa madrasa anasoma Qur'ani. Ndio hivyo.
Na walikuwa watu takriban wangapi ndani ya nyumba?
Nilikuwa mimi tu. Mimi tu. Nilikuwa mimi peke yangu. Huyu binti yangu mkubwa alikuwa amekwenda kuhamia pale Kariakoo sokoni.
Na umepokeaje tukio hili?
Sasa nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana. Hata nasikia naona hata kukaa kwangu nakaa kwenye kiti sasa naona kizunguzungu. Hali mbaya sana, nasikia vibaya sana. Tena vibaya sana. Nikapita na pressure. Nasikia vibaya sana. Ndio hivyo.
Na kuna baadhi pengine ya mali zime
Yani mali iliyoteketea ni kutupwa kuokoa. Sasa tumechanganya maduka manne mali yake. Sasa sijui sasa tutagawana namna gani. Mali nyingi imepotea. Mali nyingi sana imepotea. Na
pole sana mzee wetu.
Nimeshapoa.
Kwa majina naitwa James Nyamuhanga. Ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Kwa huyu mzee Isa, tuna chumba hapa kama store, huwa tunatunza mizigo yetu, huwa tunachukua tunaenda mnadani, afu baadaye tunarudisha kutunza humu. Sasa leo kuna mwenzetu alikuwa amefuata mzigo Mwanza. Baada ya akatupigia simu tukampokea pale Nyatukala parking. Baada ya kuwa tunarudi tukaona watu wanakimbia kuelekea kwenye store yetu huku, na baadaye kwa juu tukawa tunaona moshi. Vile vile tukafanya haraka tukawahi kuja hapa. Mwenzetu alikuwa anafungua, akafungua haraka haraka, fungua store, wakaanza kuokoa kutoa zile mali zilizokuwa ndani kuweka nje. Labda kitu nilichokiona pale namna ya utoaji wa mali, kwa sababu tuna mali ya vitu vya kuvunjika kama sola, radio na vitu vingine. Sasa jinsi zile sola zilivyokuwa zinarushwa, ninahisi kuvunjika, na redio ninahisi kuvunjika, japokuwa tujakagua. Na viashiria vya mwanzo niliona kama watu, kwa sababu nilivyokuja hapa nikawa busy, ila viashiria nilivyoviona sidhani, hatujakagua tujue kama mali yetu iko salama vipi, lakini viashiria mimi ninavyofikiria pengine kuna watu wameondoka na vitu hapa, sijajua, labda tuje tufanye tathmini baadaye ndio tutajua nini hakipo na nini kipo.
Hii Isa Omari, mimi kwa matukio niliyoona ni kwanza imestaabisha sana, kwa sababu nimeondoka kutoka nyumbani majioni, kilikuwa majira ya saa 12 dakika 13. Sasa nikaenda kununua kuemea sokoni, kurudi nakuta moshi umejaa, watu wanakimbia huku na huku, nashindwa labda kuna ajali barabarani, kuja kuangalia nakuta moshi ndio moto unavuka huko, watu wameanza kuokoa. Sikujua sasa nini iliyosababisha moto.
Naitwa Msanga Mgendi. Nilikuwepo ofisini, nilishangaa tu kuona moshi unatokea chumba cha nyuma, yani mimi chumba changu nyuma yake moshi unatokea. Sasa mimi ile katika kutahamaki watu wanasema moto moto. Sasa ile toa vitu toa vitu, wakaja kunisaidia kuokoa kutoa vitu, akawa narusha rusha. Yaani sasa sijui hata sababu ni nini.
Ndio mwenyekiti wa machinga wilaya Sengerema.
Nilipata taarifa, nilikuwa niko site kule, nikapigiwa simu na katibu wangu kwamba kuna ajali ya moto imetokea katika maeneo ya store wanapohifadhi mali zao wafanyabiashara wadogo. Na mimi haraka haraka nikawa nimechukua usafiri ili kuja kushuhudia tukio. Lakini nimefika hapa nimekuta tayari tukio watu wameshaokoa mali zao, mali zimeshaokolewa, lakini vitu vimevunjika. Lakini pia kuna mali ndogo ndogo ambazo unaona katika kuokoa zinaweza kuwa zimepitiwa na watu ambao sio wema. Lakini nimetoa taarifa, nimemwambia katibu wangu awaorozeshe wale wote waliokuwa wanahifadhi biashara kwenye store hiyo, lakini pia wafanye tathmini ni jinsi gani ambao watakuwa wamepata hasara, alafu kisha tutakaa tuone nini cha kufanya. Lakini nimesikitika sana na mimi nimepata maumivu makubwa sana, lakini cha msingi ni kuwa na tahadhari. Linapotokea tukio kama hili, tunakuwa tumepata elimu kwamba tayari sasa lisije likajitokeza lingine kama hili. Tuwe na tahadhari kuangalia vitu vyetu tunaweza tukahifadhi vipi, lakini pia visiwe na vyanzo vya moto. Asante.
Naitwa Naomi Magongo. Kwa kweli binafsi mimi ni mmoja wa mfanyabiashara wa hapa kwenye maduka aliyopata shida, na tukio hili limetokea sipo, nilikuwa nyumbani. Nimepigwa tu simu, nimefika hapa ndio nikakuta kama hivi mizigo iko hapa nje. Nimepata mshtuko ambao kiasi kwamba yani hauelezeki. Kwanza nashukuru kwa wananchi wenzangu, majirani na watu wengine wapita njia ambao wameweza kuokoa hivi vitu, maana bila wao pengine nisingekuta chochote. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa ndugu Perana Bagume, mwenyekiti wa mtaa huu wa Geita Road. Kwanza nimepokea ajali hii kwa masikitiko makubwa, maana mimi nilikuwa katika matembezi yangu, lakini habari nimezipata barabarani, ikanibidi nifike kwenye eneo la tukio. Kweli nimeshuhudia tukio lililofanyika, nimekuta vyombo viko nje ambavyo wanasema sasa hivi hawawezi wakavitambua kwa sababu katika kuokoa wamechanganya vitu vya maduka matatu, kwa hiyo kwa maduka manne. Kwa hiyo mzee wangu pamoja na wafanyabiashara waliopanga kwenye nyumba hii nawapa pole sana, kwa sababu mimi nikiwa kama mwenyekiti mlinzi wa amani, kwa kweli tukio hili limenisikitisha kwa sababu hili halijawahi kutokea kwenye mtaa wangu. Sasa basi nilikuwa ninaomba basi kama kuna ajali labda nyingine tu tofauti na umeme, nilikuwa na waasa wa Tanzania kwa ujumla pamoja na wananchi wa mtaa wangu, basi hebu wajaribu kujihadhari, kwa sababu matukio ya moto huwa yanatisha. Maana kuna watoto wengine wanawasha labda vibatari, wengine wanawasha mishumaa ambayo inaweza kusababisha kuungua kwa nyumba. Hivyo nawasihi sana wananchi waangalie, wawe na tahadhari. Ya kwangu ni hayo, na nazidi tu kumpa pole mzee wangu ambaye alikuwa kiongozi wangu, balozi wangu. Nimedodosa kidogo, nimejaribu kuongea na mzee hapa, anasema kwamba umeme ulikuwa umezima. Sasa inaonyesha kwamba labda kuna kitu fulani ambacho kimetokea tofauti na umeme. Ndio maana ninawasihi Watanzania wote au wanamtaa wangu wote wawe na tahadhari ya kuwasha washa ovyo, hasa kwa watoto, kwa sababu kuna tukio fulani lilitokea, mtoto alienda kuwasha mshumaa ukashika, tayari nyumba ikawaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawahisi sana wawe na tahadhari wananchi.
Naitwa Assistant Inspector Juma Ngwembe, mkuu wa zimamoto na uokoaji wilaya ya Sengerema. Tukio kama mlivyoona waandishi wa habari, hii nyumba ni ya makazi. Kwa ndani huku wanaishi ndani ni watu wanaishi kama wapangaji na mwenye nyumba, lakini kwa nje vyumba vya nje vyote hivi vinatumika kama vyumba vya biashara, unaona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo cha moto, lakini moto ulidhibitiwa na chumba kimoja hiki ndio kiliteketea kwa moto na vitu vilivyokuwa ndani vimeungua. Lakini kama unavyoona maduka ya nje yalivunjwa kwa ajili ya kuondoa nini vitu, kwa sababu wananchi walijua kwamba moto unaweza kaunguza nyumba nzima. Kwa hiyo binafsi nawashukuru wananchi, lakini vile vile nakushukuru wewe mwandishi wa habari kwa kunipigia simu kwa wakati. Unajua tusipopigiwa simu hatuwezi kujua kama kuna tukio la nini la moto. Kwa hiyo ni vizuri hata wananchi wakatumia namba zetu 114 au namba yangu binafsi, inakuwa ni rahisi kuweza kupata taarifa kwa haraka, na tunakuja eneo la tukio na kuzima moto. Lakini mwisho wa siku moto umedhibitiwa na hakuna maafa wala majeruhi.
Tunakushukuru sana, asante.
Tunakushukuru sana kamanda, kila la heri.
Asante.